Ebana, siku zote wanasema penzi waga halijifichi.
Mm.
Na kwa hichi ambacho kimeweza kuhappen kikimhusisha mwanadada KAJALA Frida, KAJALA Masanja, mtu wa Jim Jim pamoja na mtu mzima CEO wa record label ya Konde Music Worldwide, mtu mzima Rajabu Abdulkadir CEO wa Konde Music Worldwide, kama ambavyo nimesema, pengine kimeweza kuleta picha nyingine kwa mashabiki kwamba huu upendo sasa sio ule wa kuchezea.
Nafikiri watu wengi zaidi wameweza kujifunza.
Ndio.
Ukijaribu kupita kwenye mitandao ya kijamii, hususan kwenye mada ambazo zinahusisha mambo ya mahusiano, ukiangalia kwenye comment section watu wengi zaidi nimejaribu kuchunguza, wamekuwa wakimtolea mfano HARMONIZE.
Ndio, ndio. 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 Yeah.
Kwa sasa amekuwa ni moja kati ya watu ambao kiukweli wamekuwa ni mifano sana.
Amekuwa topic.
Kila ambapo kunaongelewa swala la mahusiano, mfano amekuwa ni HARMONIZE.
Ndio.
HARMONIZE kidogo amejaribu kutoa funzo kwa wanaume wengi, lakini pia KAJALA mwanadada huyu ameweza kutoa funzo kwa wanawake wengi pia, hivyo kuwafanya kuwa topic zaidi mtaani.
Ndio. Yeah. Yeah.
Sasa kitendo cha kuweza kushow love na kufanya surprise kama hii, kimsingi linaanzia ndani ya moyo kwamba anaonesha upendo.
Ndio.
Watu wengi hatukutegemea kuona vitu hivi vikiweza kufanyika hapa Goma CONGO, kwa sababu tunafahamu kabisa jana wakati HARMONIZE anasafiri hatukuweza kwanza kuwaona wakiwa wawili.
Ndio. Ndio.
Sasa hii ya kuweza kumleta kwa siri au kumpandisha ndege ya peke yake, kwanza hii inaashiria ni love tosha kwa mashabiki ambao wanapatikana hapa nchini Goma, hapa Goma nchini CONGO, ambao wamekuja kufuatilia show ya HARMONIZE.
Ndio. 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 Ndio.
Hii ni heshima ambayo HARMONIZE amewapatia kuweza kumleta mtoto ambaye ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania hajawahi kumtambulisha hata mara moja, licha ya kwamba tunaona kupitia kwenye mitandao ya kijamii kwamba wamerudiana.
Ndio.
Unafikiria ni kwa sababu ya love ya kutosha ambalo labda mashabiki wake kutoka CONGO wanalo, ndio maana ameamua kwenda kuwafanyia surprise kwa mara ya kwanza?
Yeah, kama ambavyo umeweza kusema, hawa watu wana love. Sasa tunafahamu sasa hivi kuna mashabiki wa HARMONIZE, kuna mashabiki wa KAJALA, lakini pia kuna mashabiki wa couple ya HARMONIZE pamoja na KAJALA.
Ndio.
KAJALA mwenyewe sasa hivi yupo kwenye upande mzuri, ni mtu ambaye pia ana furaha kwa sababu kupitia Insta story pia ameweza kuexpress baadhi ya feelings zake.
Ndio. Yeah.
Sasa pengine kwa kile ambacho amekiandika Insta story ndio kimemsukuma zaidi yeye kuweza kwenda kule. Cha kwanza anasema kwamba tayari ameshammiss HARMONIZE kwa siku moja tu ambayo amemwacha, akaona uvumilivu umemshinda.
Ndio. Ndio.
Lakini pia tunafahamu kwamba KAJALA kuna watu ambao wamekuwa wanaona comment zao kwenye comment section kupitia Instagram na mitandao mingine.
Ndio.
Watu kutokea CONGO pia ni moja kati ambao wamechagiza kwa namna moja ama nyingine kumwambia KAJALA rudi kwa jeshi. KAJALA tunakuhitaji uweze kuwa na HARMONIZE. KAJALA, ili mambo yako yaende na mambo ya HARMONIZE yaende, inabidi muunganishe nguvu kwa sababu kuna chemistry fulani katikati yenu.
Ndio.
Sasa KAJALA pengine ukiachana na kwenda kumwangalia HARMONIZE kwa sababu amemiss ndani ya siku moja, lakini pia ni kuweza kukutana na wale mashabiki ambao pia amekuwa anaona love lao ambao wamekuwa na show, lakini the way ambavyo pia wamekuwa wanapambana kwa ajili ya penzi la kwake pamoja na mtu mzima Jesh Tembo, CEO wa record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide.
Yeah, ndio. Yeah. Music worldwide.
Na pia tunafahamu KAJALA ni meneja, pengine na anaweza kawa na sababu ya kikazi pia ni moja kati ya vitu ambavyo vimeweza kumpeleka kule. Tunajua HARMONIZE inabidi afanye collab kadhaa.
Ya, nafikiri pia inawezekana ikawa ni moja ya sababu licha ya kuwafanyia mashabiki zake surprise, lakini pia huenda kuna sababu nyingine.
Ndio. Yeah.
Tunafahamu kwamba mapema baada ya mwanadada KAJALA kuweza kumsamehe HARMONIZE, tuliweza kuona HARMONIZE ameridhia kumpa cheo cha umeneja na kumsogeza karibu naye zaidi na kuweza kumfanya kuwa mtu ambaye anaweza kummanage, kitu ambacho mwanadada tulishai kuona mara ya kwanza kaanza kazi pale pale ile siku ambayo HARMONIZE alikuwa akitakiwa kule nchini Uturuki kwa ajili ya kwenda kufanya show.
Ndio. Yeah. Ndio, ndio. Ndio, ndio. Yeah. Ndio, ndio. Ndio.
Tuliona mwanadada alianza majukumu yake pale pale kwa kuweza kushughulikia swala zima la visa, na HARMONIZE mwenyewe kupitia kwenye Instagram page yake aliweza kuthibitisha hilo, huku akimshukuru mwanadada KAJALA kwa kuweza kusaidia kupatikana kwa haraka ile visa ambayo yeye mwenyewe alikiri kwamba huenda wangeweza kukosa.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo unaona majukumu yake tayari alishaanza mwanzoni, na kwamba hiki ambacho ameweza kukifanya, japokuwa hawakuonekana pamoja, inawezekana yeye alienda mwenyewe kwa sababu pia yeye ni kiongozi na au alitangulia labda.
Ndio. Yeah. Ndio.
Kila Kikubwa zaidi hapa ni kwamba kunayo mambo mawili, kunayo jambo la mahusiano, lakini pia kunalo jambo la kazi.
La kazi.
Kikubwa ni kwamba inabidi amsimamie msanii wake na aone pale ambapo wanataka kufika. Tunafahamu kwamba mapema ameweza kukutana na wasanii mbalimbali ambao kimsingi wanatoka ndani ya mipaka ya Kongo, nikiwa namzungumzia Awilo Longomba, lakini pia Koffi Olomide, bila kumsahau Innoss'B ambaye tunafahamu aliweza kufanya kolabo na mtu mzima Diamond Platnumz na wimbo ulikwenda kwa Yope Remix, wimbo ambao kimsingi ulienda viral sana na ukaweza kuwa na mapokezi makubwa mtaani.
Ndio. Ndio. Ya Kongo ya. Koffi Olomide, SB, Diamond Platnumz. Ndio. Makubwa. Ndio.
Sasa Harmonize anayo fursa pia ya kuweza kubadilisha kitu.
Ndio.
Tunafahamu kwamba Innoss'B amekuwa ni mmoja kati ya wasanii chipukizi kule ambao wamekuwa wakifanya vizuri ndani ya mipaka ya Kongo, lakini pia nje.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa Tanzania tumekuwa tukimuona ameweza kushirikiana pia na Rayvanny na wimbo wao umeweza kufanya vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo kwa Harmonize hii hapa ni nafasi nyingine ya yeye pia kuweza kufanya vizuri, na tunaamini kupitia meneja yake ambaye ameweza kuonekana kule ataweza kukamilisha dili hili na tutaweza kushuhudia kolabo za watu hao.
Ndio. Ndio. Ni Kajala. Sawa sawa, tunategemea kuna vitu vingi vikubwa ambavyo vitaweza kufanyika kwa sababu Kajala tayari kashatia timu Goma Kongo, na tunategemea ataweza kufanya mambo makubwa.
Ndio.
Ukiachilia pamoja na Kajala, tumeona Harmonize ameambatana na mpiga picha wake Jabranti, ameambatana pia na DJ wake tukimfahamu kama DJ7 Worldwide.
Yeah, ndio.
Amefanya press conference kule Goma Kongo, na ameweza kuongea vitu tofauti tofauti, na moja kati ya kitu ambacho ameweza kukiongea ni kuweza kuappreciate ile love ambayo amelipokea kule Kongo.
Ndio. Ndio.
Amekuta watu wamechora tattoo kwenye miili yao, amekutana na watu pia wamechora picha zake Harmonize na kuweza kumkabidhi picha hizo.
Ndio. Ndio.
Ni moja kati ya vitu ambavyo vimeweza kumsurprise na vikamfanya aweze kujifeel more happy na energetic na anapendwa sana.
Anapendwa ya. Ndio.
Na hii imekuwa ni kawaida kwa Harmonize kupokea zawadi tofauti tofauti. Last time tuliona watu wanamletea mpaka mbuzi, watu wanamletea vitu tofauti tofauti kwa ajili ya kuweza kumsurprise na vitu fulani kaa hizo.
Yeah, ndio.
Lakini pia yeye Harmonize amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao amekuwa anarudisha upendo kwa watu ambao wamekuwa wakifanya hivi. Hii inachagiza na nini?
Ndio.
Mbona Harmonize yeye pekee ndo analetewa zawadi, anachorwa tattoo na vitu fulani kama hizo?
Kwa upande wangu nafikiri ni mziki mzuri ambao Harmonize amekuwa akiuimba.
Ndio, ndio.
Tunafahamu nyimbo zake nyingi kimsingi zimekuwa zikigusa direct ya zile shida au yale matatizo ambayo yako ndani ya jamii. Hii ni moja kati ya kitu ambayo zinafanya nyimbo zake kwanza zifuatiliwe na watu wa kila rika, kwa sababu ni nyimbo ambazo zinasikilizika na kila mmoja, hazibagui umri, hazibagui chochote kile.
Ya. Ndio, ndio. Ndio. Jinsia.
Ndio kitu ambacho kikubwa kabisa kinamfanya aweze kuwa na fan base kubwa, fan base ambayo inakuwa inaelewa kazi zake, fan base ambayo inaona kuna umuhimu na sisi wa kuweza kumpatia zawadi huyu kijana, kwa sababu anaongea, tunafahamu kabisa nyimbo ni funzo na vitu ambavyo amekuwa akiviimba mara nyingi ni funzo na vinatokea kwenye jamii direct.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo watu wanakutana navyo, watu wakisikiliza wimbo wanaenda kukutana navyo, wanajua jinsi gani ya kuweza kujitune na kukaa sawa.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Yote hayo yameweza kuimba kwenye nyimbo zake. Ana inspire watu, lakini pia anafundisha watu.
Ndio.
Hiyo ndo sababu kubwa ambayo inamfanya Harmonize aweze kuwa na fan base kubwa, lakini pia aweze kuwa na wale mashabiki loyal ambao wanafurahia kuweza kumsikiliza, lakini pia kuweza kukaa karibu na yeye.
Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo hicho ndo kitu kikubwa zaidi.
Ya.
Bwana, tunazo stori nyingi ambazo tutakusogeza nazo. Kikubwa usisahau kutuwekea maoni yako kwenye comment section, lakini pia kulike, kushare pamoja na kusubscribe.
Ndio. Comment section.
Mimi naitwa Belo hapa.
Mimi naitwa Elvis na sign out.